Hatimaye kilio cha uhaba wa maji kwa wakazi wa kijiji cha Msosa na Ruaha Mbuyuni Wilayani Kilolo kitamalizika baada ya Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoani Iringa kupeleka mradi unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Baadhi ya wakazi wa vijiji hivyo wamesema japo maji hayajaanza kutoka, lakini wanayo matarajio makubwa kwamba changamoto hiyo itamalizika.
Nawashukuru sana, wakitupa maji tutapiga hadi magoti Mungu huyu.
Node.
Yaani tutaona wametusaidia pakubwa sana.
Oye node mwinege.
Twinega masima. Mungu de lulo mala lulo tunani tunywe lulo tutelekele lulo kweli hatupati magonjwa kweli.
Mwihega sangapi kubita kunegule?
Saa 4, saa 3 tunarudi pengine saa 5 au saa 6.
Pakilo.
Mungu.
Kwa hiyo mwigenda pakilo kunegule.
Usiku kwa usiku
Ah, pole sana.
kweli, yani tuna
Wewe akusindikiza nakule.
Nipeleki mtu wa baba hawezi wakatupeleka kwenye maji hata siku moja.
Maana iwa pakilo muno.
Usiku hivi wewe babu, naona unaweza ukanipeleka kwenye maji, lakini mimi lazima niende kwa ajili watoto wangu ni wa nani, wasibaki na njaa wala nini.
Kuyapata maji yako mbali, halafu kinachofuata ndo kama alivyoeleza mwenzangu kuwa kipindi cha masika ndio yanakuwa machafu zaidi, halafu matumizi yenyewe ndo tunaoga hayo hayo, tunakunywa hayo hayo, kiasi kwamba yanakuwa sio salama.
Nani tunakotoka ni mbali, halafu muda wa masika ndio tunakunywa uchafu zaidi. Ndio tatizo letu hilo. Tunataka kazi ya kutumia kunywa, zaidi sana ni kunywa.
Akizungumza na Mwananchi Digital, mhandisi wa RUWASA mkoani Iringa Fredius Magige amesema wakati wananchi wa kijiji cha Msosa wakitarajia kuanza kupatiwa maji mwishoni mwa mwezi huu, wakazi wa Ruaha Mbuyuni watapata maji hayo mwezi ujao.
Mradi wa Ruaha Mbuyuni unahudumia vijiji viwili, Ruaha Mbuyuni ambayo inaonekana kama ni ka center, tunaweza kusema rural center, yani kinatoka kwenye hatua ya kijiji kinakuwa kama hatua kamji fulani, na Msosa ambao kimeanza kukua. Uzuri wa Msosa ni sehemu ambayo ya kilimo kinafanyika kiwango kikubwa cha nyanya na vitunguu. Kwa hiyo tunaamini miaka inayokuja na patapanuka kwa kiwango kikubwa. Na mradi kidogo umechukua muda mrefu kwa tuna changamoto za bomba. Nadhani kama umesikia jinsi ya kuzisafirisha. Kipindi tunafanya makisio ya gharama, vitu kama hivyo kidogo tunashindwa kuvijua changamoto yake inatokea wapi. Kwa hiyo tunaamini kwa bomba zimeshafika, zipo, nguvu kazi ni ya jinsi ya kuzibeba kuzipeleka juu mlimani kule. Kwa hiyo tunaamini ndani ya wiki moja kazi zote za kubeba bomba, kuunga nini na mabomba na viungo vyake itakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo tunaamini kuja kufika mwisho wa mwezi huu kijiji cha Msosa kitakuwa kimeanza kunywa maji. So matenki yako hapa kijijini na sehemu kubwa ya mradi ya mtaro imeshachimbwa na imeshafikia.
Mwenyekiti wa kijiji cha Msosa Sia Yake Mbugi amesema maji ya bomba yatakuwa mkombozi kwa wananchi wake ambao licha ya hofu ya wanyama walikuwa wakikabiliwa na magonjwa ikiwemo kuhara kutokana na matumizi ya maji yasiyo salama.
Kwa jina naitwa Isiaka Rajabu Mbugi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Msosa. Mradi huu tumeupokea wanakijiji wote kwa ujumla kwa furaha kubwa, kwa sababu tayari utanufaisha watu wengi, wanakijiji wangu wote, na wataepuka sana na kitendo cha kukamatwa na mamba, kwa sababu tayari walikuwa nakamatwa mamba. Kuna mama mmoja ameacha watoto wawili kwa sababu alikuwa anachota maji kule mtoni. Lakini endapo tayari maji yatakuwa yamefika hapa kijijini, haya maji safi na salama, tutaepukana na adha hiyo. Na kingine sasa, hata wanamama wenyewe tunakuwa tumewatua ndoo kichwani. Kwa kweli kabla ya mradi huu kutekelezeka, maji tunayatoa kama kilomita 1 hivi. Sisi kwa sasa tulikuwa tunaomba serikali yetu iendelee kutujali zaidi.
Furaha ya wananchi ni kuona maji yakianza kutoka katika eneo hilo, kwani kwa sasa wakazi wa vijiji hivyo wanategemea maji ya mto Ruaha na mto Lukosi ambayo ina wanyama wakali kama mamba na viboko, jambo linalohatarisha maisha yao.